Bana, siku ya leo mashujaa na wakilishi waliotupeperushia bendera yetu kunako nchi ya Nigeria watatua wakiwa vifua mbele pale katika viwanja vya Kilimanjaro International Airport. Na yote hiyo ni mara baada ya ushindi huo huo unaosemekana ni mwembamba, lakini asikuambie mtu bana, timu ambayo Simba Sport ilikuwa ikicheza nayo, ukizitazama rekodi zake zimeweza kuwapiga watu wakubwa wakubwa, tena vipigo vizito, sio chini ya magoli 5. Just imagine Simba Sport Club ameweza kumtundika huko huko kwao angalau kwa hilo hilo goli moja kupitia kwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka. Basi Simba siku ya jana walipata kuanza safari wakitokea kule Jos walipokuwa Nigeria wakikipiga dhidi ya Plateau United. Mara baada ya hapo basi Simba Sport Club iliweza kusogea mpaka Addis Ababa, and then mara baada ya hapo waliweza kuanza safari kwa ajili walitoka Josi na wakafika Abuja, and then wakatoka Abuja na kusogea Addis Ababa, and then wakapumzika. Na leo hii hapa Simba Sport Club inaenda kuanza safari ikitokea pale Addis Ababa Ethiopia, na kisha itaweza kutua kwa kudra zake Mwenyezi Mungu, Simba Sport Club itatua Tanzania siku hii hapa ya leo, na tayari kikosi siku ya jana jioni kilifika salama kabisa, na Watanzania wana shauku kubwa sana na wameahidi kujitokeza wengi wengi pale viwanja vya Kilimanjaro International Airport kwa ajili ya kuweza kuwapokea miamba hiyo. Mara baada ya hapo Simba Sport Club itaendelea na safari and then wataenda kutia kambi na kwa ajili tu ya maandalizi ya mchezo wa marudiano utakaopigwa Disemba 5 ikiwa ni siku ya Jumamosi. Huku kwetu fitina hazipo, kwa hiyo mtanange tutaushuhudia live kabisa, na siku zote wa Tanzania tunamtegemea Mungu na wala hatumwogopi binadamu yoyote. Kwa hivyo hakuna figiso yoyote ambayo watafanyiwa Plateau United, wenyewe mpaka wenyewe watajishangaa nadhani kwa mapokezi ambayo watapokelewa nayo, lakini pia kwa jinsi ambavyo watakuwa wakiishi kwa amani bila kuletewa mapingamizi, watafanya vile ambavyo wao wanaweza. Simba Sport Club tunaamini kwamba watafanya makubwa. Basi watu walikuwa na yapi ya kusema bana? Nikuambie tu kwamba wanasema huyu hapa anaitwa Gift anasema kwamba wao mmewaacha wapi sasa, au tutachukua ushindi wa mezani badala wawai, maana watashukia Arusha theni basi mpaka Kigoma, alafu warudi kwa treni mpaka Dodoma, kisha wanachukua basi mpaka Buza. Huyu hapa anasema kwamba fikeni salama wanajeshi wetu, mmetekeleza jukumu kuiwakilisha nchi na kutetea bendera. Huyu hapa anasema kwamba barakoa zinanikumbusha mwezi Machi mwaka huu, Mungu mkubwa sana. Ndio maana nakwambia Tanzania we depends of God. Huyu hapa anasema kwamba karibu sana Bongo, ila nawaomba msije sahau bado mna kazi ngumu mbele yenu Jumamosi. Huyu hapa anasema kwamba mrudi salama mashujaa wetu. Huyu anasema hongera sana wapambanaji wetu, mmetufurahisha kweli jana. Huyu hapa anasema kwamba hapo mashabiki wa Topolo walivyo na kijino pembe kumoyo, mnatamani hata watumie DSM za Kawe Mtangani kuja Bongo kuliko kukwea mwewe Ethiopia Airline. Kama mna hasira haya bwana. Huyu hapa anasema kwamba safari njema wana. Huyu hapa anasema welcome majemedali wa Kariakoo, mnajua kunipa raha. Huyu hapa anasema kwamba Mungu awasimamie mfike salama inshallah. Huyu hapa anasema kwamba naomba Chama apewe posho mara mbili. Lakini huyu hapa anasema kwamba Simba on fire, uto mnateseka mkiwa wapi? Huyu hapa anasema kwamba pumzikeni mna wanajeshi wetu mlale salama. Huyu hapa anasema pamoja mabingwa wetu, Mungu awalinde mfike salama. Huyu hapa anasema kwamba safi mabingwa, Mungu azidi kuwajalia mfike salama. Huyu hapa anasema kwamba asanteni, Mungu azidi kuwalinda wafike salama Tanzania. Huyu hapa anasema Allah bless my team, have a safe journey back to home. Huyu hapa anasema safari njema. Huyu hapa anasema chama la wana, safari njema Simba, kila la heri, mfike salama. Hali ya Onyango vipi? Karibu nyumbani wanajeshi. Safi, all the best warriors.
Simba nguvu moja, tunawatakia safari njema. Watu ni wanatiririka kweli kwa ajili ya kutakia vijana wa Simba Sport Club waweze kufika salama pamoja na kabineti yao nzima ya benchi la ufundi. Huyu anasema inshallah kila laheri, kikosi kifike salama. Huyu anasema kwamba Mwenyezi Mungu awatangulie. Huyu hapa anasema Mungu awafikishe salama. Huyu anasema Allah awatangulie mfike salama. Huyu hapa anasema kunyweni hapo nitalipa. Huyu hapa anasema alhamdulillah. Huyu hapa anasema haya bwana. Huyu anasema kwamba Allah awajalie mfike salama, another level, Simba on fire. Huyu anasema safari njema timu yangu, Allah awafikishe salama. Huyu hapa anasema kila laheri mabingwa. Huyu hapa anasema safari njema, kila laheri. Watu wamefunguka sana kweli kweli kutokana na kitu ambacho kinaendelea na wanasubiriwa kwa hamu kubwa sana Simba Sport Club kwa ajili ya kuweza kutua katika uwanja wa Kilimanjaro International Airport. Mapokezi yatakuwa ni makubwa and then tutasubiria tena mapokezi Dar es Salaam katika viwanja vya International vya Julius Nyerere. Basi tunaamini kwamba Mwenyezi Mungu atawajalia siku hii hapa leo ataweza kufika salama na kila kitu kitapata kwenda sawa. Ni wewe Mtanzania ambaye upo Arusha, upo Kilimanjaro, unatamani kujoin pamoja, unatakiwa tu ufike viwanja vya ndege vya Kilimanjaro International Airport kwa ajili ya kuweza kuwapokea mabingwa wetu wa nchi, lakini pia wawakilishi wetu wa Tanzania. Sasa hivi tunatakiwa tuweke tu ule utimtim pembeni na tuiwakilishe vizuri Tanzania yetu, japokuwa kuna timu moja basi wako against na tayari wapo na jezi zao na wameahidi kuja uwanjani. Uwanja unaruhusiwa kuingiza mashabiki 30,000 kwa hiyo siku ya Jumamosi. Kwa hivyo ni mapema tu wewe unatakiwa uwahi tiketi mara baada tu ya kutangazwa vituo vya kutolea tiketi. Mnatakiwa tu kufika mapema sana kwa ajili ya kuweza kujipatia tiketi na tukaisapoti timu yetu pale katika uwanja wa taifa wa Benjamin William Mkapa. Simba Sport Club wanaiana watachezeshwa uwanja mzuri, wataserereka vizuri, wala hawatapelekwa CCM Kirumba wala Sheikh Amri Abeid wala kokote kule, ila mchezo mtanange utapigwa pale pale Taifa. Kwa hivyo ni tunatakiwa tu kuwawahi kidogo wale ambao wana jezi za Plateau United na vaa jezi yako ya Tanzania ama vaa jezi yako ya Simba Sport Club, uwai kabisa kwa ajili ya kwenda kuwapa nguvu vijana wetu waweze kuendelea kuiwakilisha Tanzania vizuri. Tunajua wakifanikiwa kupita kwenye hili, basi bendera ya Tanzania itaendelea kupepea na watasonga mbele, wataanza raundi ya kwanza and then wakifanikiwa basi Simba Sport Club tunaamini wataweza kufika katika hatua ya makundi na kwingineko. Cha msingi tu ni wao kuweza kujiamini, lakini pia kuipa support timu ya Simba Sport Club na tunaamini kwa uongozi uliopo Simba Sport Club, kwa uwezo wa wachezaji, kila kitu kitaenda sawa. And good news ni kwamba Chris Mugalu yuko fiti kalikiti na unaweza ukatarajia muda wote kumuona uwanjani siku hiyo ya Jumamosi. Kwa upande wa ligi kuu Tanzania bara, tukutane next week kwa upande wa Simba Sport Club, ndipo ambapo ataendelea tukiwa tunangojea ni nini hasa kinaendelea mbele, either Simba atatolewa ama Simba atamtoa mtu, na Simba Sport Club inahitaji tu draw kwa ajili ya kuweza kusogea mbele, lakini endapo tu ikaacha ikafungwa magoli mawili, basi itakuwa ni ngumu kwa yeye kuweza kusogea mbele. Mpira unadunda, kila kitu kinawezekana. Hii hapa ni Dream Online TV na mimi ni mwanamichezo wako Sports Lady Rehema Hamisi, nikusihi tuendelea kuwa karibu na sisi Dream Online TV.